Mimi leo nilikuwa najua kabisa, nilijua leo naenda polisi, lakini sijaenda polisi. Nilijua naenda polisi kwa sababu ningemuona mtu kanyanyua mkono anamkataa Engineer Hersi ningempiga kibao. Msimu unaofuata 26 27 bajeti ya Yanga umeisoma pale bilioni 30 ngapi?
Ni bilioni 36.
Bajeti ya Yanga bilioni 36. Kama Yanga wanaweka bilioni 36 ndani ya mwaka mmoja, Simba ina mwekezaji bilioni 20. Hapo nyinyi mnatufananishaje sisi na Simba? Usiku wa jana saa 5 mimi sukari ilipanda. Usiku wa jana ile saa 5 mimi sukari ilipanda, nilienda kukojoa karibuni mara 5.
Soro ya kweli hayo?
Dini yangu ya Kiislamu. Sukari ilipanda kwa sababu ukimzungumzia Fred Ngoma umetaja midfield kweli.
Niko na Nasoro Yanga hapa Superdome kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kimeendelea kwa siku ya leo hapa ndani. Ni mkutano mkuu wa Young Africans na ni uchaguzi wa Young Africans ambao umeshatamatika. Pengine Nasoro ana mengi ya kuzungumzia hapa na sisi na kutuambia namna alivyopokea uongozi mpya wa Young Africans. Nasoro, uko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo, na nawashukuru viongozi wa matawi wa Young Africa ambayo wale wa mkutano mkuu. Kuna wengine ndugu zetu walisafiri kutoka mikoani kuja Dar es Salaam. Mimi nawapongeza sana na tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu safari yao wakiondoka kwenda mikoani wafike salama.
Nasoro, sawa, lakini tuzungumzie kwa uchache pengine hiki ambacho kimetokea hapa ndani kwa upande wako kina upekee kiasi gani, na uongozi ambao umeshika hatamu una matumaini gani na uongozi huo? Afu utakuja kuniambia pia na swala la uwanja wamelidokeza hapa ndani. Uwanja upo, uwanja haupo?
Kwanza mimi niwapongeze tena viongozi wa matawi ya Young Africa kwenda kufanya maamuzi ya kumrudisha tena Engineer Hersi ndani ya madaraka. Mimi nawapongeza sana. Tena nawaambia wana akili sana. Hawajafanya masiala. Sumu haionjwi.
Sumu
Sumu haionjwi.
kufa.
Ukionja sumu ujue utakufa. Si wewe? Na ndio maana leo wajumbe wa mkutano mkuu wa Yanga wameenda kufanya maamuzi ya kwenda kumrudisha Engineer Hersi madarakani. Maana yake nia na mazumuni kwenda kumrudisha Engineer Hersi madarakani, kwenda kumalizia pale alipoachia. Pale alipoachia kusudi aende kumalizia. Na ndio maana tukafanya maamuzi ya kwenda kumrudisha tena madarakani. Kwa hiyo hakuna shida, sisi tunamuombea tena kwa Mwenyezi Mungu afya na maisha tele kusudi aende kutumalizia pale kulipobakia.
Nasoro, swala la uwanja nalo pia limezungumziwa kwenye mkutano mkuu. Pengine una imani kiasi gani na hiki ambacho kimezungumziwa ndani, na nyie kwa pamoja mmekubaliana na Engineer Hersi, rais wa Young Africans kwa hivi sasa kwa msimu mwingine tena?
Anaona watazamaji wetu watakuwa sasa wamenielewa siku zote nilichokuwa nakiongea. Kwa sababu kipindi watu wanalalamika kuhusu uwanja, nakumbuka na wewe tulikuwa tunahojiana. Uwanja huwezi kujengwa mpaka wenye timu yao wakaamue, kwa sababu hii timu ya wanachama, uongozi washaingia saini. Kama viongozi washaingia saini, inabidi wanachama wakafanyaje? Wakathibitishe na wakaamue kweli tumefanyaje, tumelizia. Leo ndo kile kile kimeenda kutokea. Leo wanachama wa Yanga Afrika wameenda kulizia uwanja wao ujengwe. Kwa nini wanachama walikuwa wanasubiriwa? Kwa sababu klabu ya Yanga ilivyoingia mabadiliko, sawa, 51% ni ya wanachama, 49% ni ya wadhamini, sawa, au wawekezaji. Sasa kama wawekezaji 40%, inabidi mna 51% lazima akutane na athibitishe kitu ambacho kinatoka kuendelea ndani ya klabu. Sasa mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, wale waliokuwa wanaopiga kelele uwanja ujengwi, sasa wenyewe wenye timu yao wamelipitisha swala la kujengwa uwanja, na ninavyomjua Ghalib Said GSM, uwanja unaenda kujengwa mara moja.
Yaani hapo huna mashaka tena.
Sijakuwa mashaka siku zote unavyonioji nilikwambia sina mashaka na swala la uwanja, ila wanachama wakishakutana utaenda kujua uwanja unaenda kujengwa leo. Sasa wanachama wamekutana, Sasa subiri uone kitu kinachoenda kuota hapa. She wangu, kila siku mimi naongea Yanga Afrika usiwafananishe na Simba. Wewe umeona Yanga leo mkutano wao. Hivyo wewe ulikuwa ndani ya ukumbi, sawa? Wewe ulimuona kuna mtu kasinzia?
Sijaona hiyo.
Kwa nini hujaona? 99% wanachama wa Yanga Afrika ni vijana. Na ndio maana unaona mkutano wa Yanga umekwenda mwanzo mwisho mpaka umekwisha, wamekwenda mpaka hatua ya nini ya uchaguzi. Hakuna mwanachama aliyosinzia. Kwa sababu wanachama wa Yanga wanajua nini wanaenda kusikiliza kwa viongozi wao. She wangu, ndo klabu ya kwanza Tanzania. Ndo klabu ya kwanza Tanzania inasoma mapato na matumizi inapata faida. Kama kuna klabu Tanzania iliwahi kusoma mapato na matumizi imepata faida zidi ya Yanga anatembea uchi. Tunampongeza Engineer Hersi, ndio mtu wa kwanza kwenye vilabu vya Tanzania kaweka mkutano wa mapato na matumizi, imepatikana faida, imebaki milioni 17. Ndani ya ardhi yetu haijawahi kutokea. Yaani klabu imefika mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka, imeenda kuweka mkutano mkuu, wanasoma mapato na matumizi, faida imebaki. Kama kuna mtu, kama kuna kiongozi kafanya ndani ya ardhi, njoo nichape bakola. Huu ni uweledi wa uongozi. Na tumeambiwa msimu unaofuata 26 27 bajeti ya Yanga umeisoma pale bilioni 30 ngapi?
Ni bilioni 36.
Bajeti ya Yanga bilioni 36. Kama Yanga wanaweka bilioni 36 ndani ya mwaka mmoja, Simba ina mwekezaji bilioni 20. Hapo nyinyi mnatufananishaje sisi na Simba? Kuanzia leo mshike adabu kuwafananisha Simba na Yanga. Narudia tena, kuanzia leo muwe na adabu kutufananisha sisi na Simba. Muwe na adabu. Kwa sababu Yanga leo umesikia ulikuwepo kwenye ukumbi eh? Bajeti ya Yanga ya mwaka 2026 27 bilioni 30. Simba imewekezwa bei gani?
20.
Simba imewekezwa bilioni 20. Yanga bajeti ya mwaka mmoja bilioni 30. Sasa nyinyi mnatufananishaje sisi na Simba? Sisi Simba tumewaacha mbali. Simba wanawekeza timu kwa bilioni 20. Yanga bilioni 36 ni matumizi ya mwaka mmoja. Si ushaelewa? Simba bilioni 20 wametoa timu milele. Yanga bilioni 36 bajeti ya mwaka mmoja. Unaendaje kutufananisha sisi na Simba?
Lakini Nasoro, ungezungumzia kwenye hilo pia. Bajeti ni bilioni 36
Bajeti bilioni 36. Kama bajeti bilioni 36, kama mwekezaji anakuja inabidi atoe bilioni ngapi? Jiulize mwenyewe. Yaani thamani ya Yanga ni kubwa. Kama mwaka mmoja Yanga bajeti yao bilioni 36, wewe unafikiri mwekezaji atakuwa bilioni ngapi?
Lakini makisio ya mapato ambayo yatakusanywa hayatafika, kwa maana yatapungua bilioni takriban 15.
Mwaka jana tulikutana hapa hapa, tuliambiwa tunakwenda na bajeti kubwa, ila kuna itakuwa imepungua. Mwaka huu tumefika, tumesomewa na faida. Kwa hiyo hatuna shaka na uongozi wetu. Watajua wapi wanapata, watajua wapi wanahangaika, itafidiwa. Sisi tunaongozwa na Engineer Hersi Said. Sisi tunaongozwa na Engineer Hersi Said. Sisi hatuongozwi na wauni shehe wangu. Sisi tunaongozwa na watu walioenda shule. Na ndio maana umeona faida imefanyaje? Imepatikana. Kama tulikuwa tunaongozwa na watu hawajaenda shule, usingepata faida.
Nasoro, vipi kuhusu usajili? Namba 6 tuliokuwa tunaiongea tayari imeshatangazwa. Fred Ngoma ndiye namba 6 ambayo imeungana na Young Africans katika msimu wa 26 27. Ulitarajia kwanza Fred Ngoma ndio atakuwa katika nafasi hiyo?
Kwanza nilipatwa pressure sana usiku wa jana. Nilienda kukojoa karibuni mara 5. Si ushaelewa? Usiku wa jana saa 5 mimi sukari ilipanda. Usiku wa jana ile saa 5 mimi sukari ilipanda, nilienda kukojoa karibuni mara 5.
Nasoro, ya kweli hayo?
Dini yangu ya Kiislamu. Sukari ilipanda kwa sababu ukimzungumzia Fred Ngoma umetaja midfield kweli. Kama watu waliangalia klabu bingwa mwaka iliyoisha wamemjua Fred Ngoma ni nani. Fred Ngoma alicheza na timu yake Nusu fainali
Shirikisho
shirikisho. Sasa tena Waarabu. Yaani alikuwa anacheza kwa nani? Kwa Waarabu. Sasa je, tujiulize mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika, uongozi wa Yanga walitumia bei gani kwenda kumchukua Ngoma? Kwa sababu Ngoma katolewa Waarabuni, timu ya Waarabu, anakuja kucheza ligi ya Tanzania. Uongozi wametoa shilingi ngapi? Na ndio maana nikwambia jana alipotangazwa Ngoma mimi nilipata sukari kwenda kukojoa kila mara. Na pili, bado naendelea na ahadi yangu nilivyomsikiliza Engineer Hersi leo. Anakuambia bado mchezaji huyu mmoja hatujamaliza.
mmoja
Mimi nikuulize, Gilimugisha Rwanda unamuona? Swali dogo nakuuliza, Gilimugisha Rwanda unamuona?
sijamuona kule, sijamuona,
Tipoli unamuona? Yuko wapi? Kama Gilimugisha hajacheza Yanga, sishangilii mpira.
na kadi nitavunja mimi.
Na kadi yangu utavunja. Kama Gilimugisha hajacheza Yanga, mimi nasimama kushabikia Yanga, nasimama. Na kadi yangu ya Yanga Afrika utaivunja wewe, na ujumbe wa mkutano mkuu na uacha.
Ina maana kwamba kwenye hilo swala wewe ushamaliza?
Si umeambiwa bado mmoja? Tusubiri mimi na wewe. Nimekuuliza swali dogo. Tuliambiwa Gilimugisha kachukua Tripoli, yupo? Katambulishwa?
Hapana,
Hajatambulishwa. Al Hilal ya Mdumani inacheza kombe la Kagame. Gilimugisha umemwona?
hayupo.
Yuko wapi? Tusubiri sana muda utaongea. She wangu nimekuambia GSM akikasirika ndani ya ardhi ya Tanzania hakuna mzuiaji. Sasa kama Yanga umesikia ndani ya mwaka mmoja bilioni 36 bajeti ya mwaka huu. Simba imewekezwa kwa bilioni 20. Mshike adabu kutufananisha sisi na Simba. Kwanza mshike adabu sisi kutufananisha na Simba. Bajeti ya Yanga ya mwaka mmoja bilioni 36. Simba wamewekeza timu yao kwa bilioni 20. Maana bajeti ya Yanga sawa ya mwaka mmoja hata Simba walivyowekeza haifiki. Sasa nyinyi mnatufananishaje sisi na Simba? Ujue mwanachama wa Yanga ukitembea njiani, tembea kifua mbele, jiamini. Kama mtani wako timu imewekezwa bilioni 20, wewe kwenye mkutano mkuu unaambiwa bajeti ya 2026 27 bilioni 36, wewe ushangai. Hapo pili, kuna neno moja naongea napenda sana kuliongea. Kama kuna timu Tanzania hii imefanya mkutano na wanachama wake, mapato na matumizi, imepatikana faida, njoo niambie natembea uchi. Kama sio zidi ya Yanga leo. Leo sisi tumesomewa mapato na matumizi na hela imebaki milioni 17. Haijawahi kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania. Haijawahi. Na mimi ningewashangaa mashabiki wa Yanga. Mimi leo nilikuwa najua kabisa, nilijua leo naenda polisi. Lakini sijaenda polisi. Nilijua naenda polisi kwa sababu ningemuona mtu kanyanyua mkono anamkataa Engineer Hersi, ningempiga kibao.
Ulijua kabisa.
Nilikaa kusubiri. Kama ningemuona mtu kanyanyua mkono Engineer Hersi hafai, ningempiga kibao niende jela. Kwa sababu Engineer Hersi kila kitu Yanga akafanya.
Na sisi wa kanda ya Ziwa tungekuunga mkono kumpiga huyo mtu.
Kwa sababu mimi tokea nimeanza kuipenda Yanga, sijawahi kuiona Yanga inaongea kauli moja kama Engineer Hersi. Sijawahi kuiona Yanga yenye mafanikio kama Engineer Hersi. Sijawahi kuiona Yanga imemfunga mnyama baki tu baki mara 6 kama Engineer Hersi. Engineer Hersi kaingia madarakani anachukua kombe mara 4 mfululizo. Sawa, kakutana na Simba mara 8. Simba hajashinda mechi hata moja, unamkataje Engineer Hersi? Simba akashinda sare.
Lakini ni Simba ambayo nayo pia haijakaa kimya. Leo pia inafanya mkutano wake mkuu kwa taarifa ambazo zinasemekana, inafanya mkutano wake wa dharura.
Swala la Simba no comment, mimi naizungumzia Yanga. Wawe na mkutano, wasiwe na mkutano. Wao wamefanya nini, si wamefanya. Mimi leo naizungumzia.
Hata taarifa kwa umma uizungumzie.
Sitaki taarifa kwa umma, hata sitaki nini. Sisi leo tunazungumzia uchaguzi wa Yanga Afrika. Sisi leo tunazungumzia mapato na matumizi ya Yanga Afrika. Sisi tunaizungumzia watu leo usiku baada ya uchaguzi kuisha wataanza safari kwenda mkoani Geita. Sawa, kwenye uzinduzi wa kilele cha mwananchi, kwenye uzinduzi wa jezi, ndio sisi tunaongelea. Mimi sasa hivi wiki hii sitaki mniongelee swala la Simba, hali nihusu. Mimi wiki hii nazungumzia masuala ya Yanga tu. Bas, ndio timu yenye thamani Tanzania.
Pengine hayakushtui hata hayo ambayo yanafanyika upande huo, wanajipanga pia.
No comment. Siku hizi wana tabia moja, wana maneno ya kuigiza kusudi sisi tuongee Tuwapeleke mjini. Si maswala hayo hatuna na hatuna muda nao.
Wapeleke mjini kivipi Nasoro?
Sa washapoteana. Kwa hiyo wanaanzisha kitu cha uongo kusudi sisi tunaongelea mpira, tupige kelele, tuwapushi kusudi wa trend mjini. Sisi hatuna mazoea kumtrendisha mtu mjini. Sawa, kama wamefanya nini, kama watajua wenyewe. Sisi tunazungumzia uchaguzi wa Yanga Afrika.
Kwa hiyo Nasoro
Rais kapita, makamu kapita, tunasubiri wajumbe. Hayo masuala ya Simba mimi usiniulize, wanajua wenyewe.
Lakini Nasoro unayaona kama drama kwa upande wako?
Mimi sizungumzii drama za watu kutafuta kukiki. Sababu hao Simba wanakuniambia wanatafuta kiki. Kwa sababu washajua leo mitandao Yanga imeshakamata. Kwa sababu Yanga alikamata mitandao Shalulile, Yanga amekamata mitandao saizi. Kwa hiyo wameona wao leo nchi nzima wazungumziwi, waje na kiki zao. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia kiki. Hizo ni kiki mjini. Si ushaelewa? Kwa hiyo hawa watu mimi siwajui.